Wanataka wapitishe uchaguzi huu kwamba wameshinda kwa 90%, kwamba mama anakubalika mitaa na vijiji na nchi nzima imemchagua. Ndiyo propaganda unaitafuta. Na mimi nilisema na namwambia leo Samia, Magufuli alipanga kuwa rais wa milele nchi hii. Akiwa Singida akatangaza kwamba ikifika 2020 upinzani utakuwa umekufa, na Spika Ndugai akasema huyu atake asitake atakuwa rais bila limit. Sasa namkumbusha Mama Samia, yeye sio rais wa kupigiwa kura. Yeye ni rais kwa sababu mwenzake alikufa. Ila 2020 ambao mwenzake alisema tutakuwa tumekufa, sisi tulikimbia, tumerudi na mwenzake yuko Chato. Nina wasiwasi mshahara wa dhambi huu unaweza ukamfika hata yeye. Hawa watu wanapanga uhalifu kama vi kesho ni ya kwao, kama Mungu ni wa kwao. Ndio maana waoni haya. Ndugai aliyekuwa anataka yeye Samia na Magufuli wawe marais, wawe wa viongozi watawala milele. Ndugai aliondolewa uspika, Samia akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kamati kuu ya CCM iliyomwondoa Ndugai uspika, Samia aliisimamia. Maana yake nini? Kesho ni ndefu sana, kesho ni ndefu sana. Rais Samia, usifanye mchezo. Wewe una bunduki lakini hauna mbingu. Nchimbi, msitengeneze propaganda. Mnaiba, mnafanya uhalifu nchi nzima, mnaiba mitaa yote nchi nzima. Ungekuwa na usalama wa taifa unaofikiri, wangeona hii impunity inakwenda kuzaa crisis kubwa na ikiwezekana civil war, kwa sababu kwa mara ya pili nchi hii angalau kila kijiji, kila mtaa kina feelings kwamba serikali iliyoko madarakani sio halali. Zamani walikuwa wanaiba ubunge, wanaiba udiwani, wanaiba urais. Sasa hivi wanaiba mpaka serikali za mitaa.